Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. E bwana, Hamisa Mobetto for the very very first time ameamua kuandika ujumbe mzito wa kuinspire watu kwa kila ambacho kinaendelea kwenye maisha yake ambayo anayo, na ni especially baada ya kujipatia moja kati ya gari kubwa kama ambavyo inasemekana.
With me HAS_BILLION. Has billion.
Ni vile pia hatuaminige 100% masuala ya mitandao ya kwamba Hamisa Mobetto amenunua gari aina ya Bugatti. Hii sio gari, ni gari ya aina ya Bugatti. Hatari sana. Kama ni kweli, basi Bongo hakuna mwenye gari kama hiyo. Atakuwa ni mmoja kati ya macelebrity wa kike wa kwanza, wote kwa ujumla, wa kwanza kumiliki gari isiyo gari, ni gari ya gharama ya juu kabisa kuwahi kutokea hapa kwetu Tanzania. By the way, nina story kamili na nina baadhi ya vitu ambavyo ameviandika ambavyo hauna budi kuvisikia right now kupitia hapa ndani ya HBTV. But kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kunitembelea, you just make sure kwamba umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo tu kitakuja pia alama kikengele, kibonyeze mara moja, then HB has billion. I will make sure kwamba hakuna story ambayo itakupita town like this way, and this is how we do.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. Kuna watu utakuwa nao karibu kipindi una shida, utalia nao, utacheka nao na watakupa moyo na kukufariji kuwa ipo siku kila kitu kitakuwa sawa.
With me HAS_BILLION. Has billion.
Tatizo huwa linakuja pale kila kitu kweli kinapokuwa sawa, pale unapofanikiwa, na mara nyingine mafanikio yako yakazidi yale ya kwao. Kiukweli kabisa, hapo ndipo utakapowapoteza wengi hao ambao walikuwa nao ama walikuwa nao, walikuwa na wewe, mlikuwa wote kipindi ambapo ulikuwa na shida na kipindi ambacho walikuwa wanakuletea maneno ya kukufariji. Hapo kila mmoja utaanza kuona akijitenga na wewe. Wengi wao hao hao watasema kwamba eti unaringa, umebadilika, lakini kaa ukijua wala tatizo sio wewe, tatizo ni wao, ni wao. Tena kibaya zaidi ni kwamba hawakutegemea kwamba ungenyenyuka. Walijua utakuwa wa chini tu siku zote. Walijua utawalilia shida zako kila inapoitwa leo, na leo hii umewapita. Kwa nini uwapite? Nani atakuwa mnyonge wao tena? Hivyo basi utapoteza marafiki uliokuwa nao kipindi cha mahangaiko. Usihuzunike hata siku moja, kwa sababu hawakuwa wanakutakia wewe mema zaidi kama ambavyo ulifikiria, kwa sababu hawakutakiwa kuwa kwenye maisha ya kwako. Hao hawakuwa marafiki, bali walikuwa watu ambao Mungu alikukutanisha nao, na sasa muda umefika wa wewe kusonga mbele na kuwa na watu ambao wanapenda maendeleo yako na pasipo kukuhukumu. Hashtag this is a positive vibes only. Hashtag this is a positive vibes only, only. Na huo ndo ujumbe mzito ambao umeandikwa na Hamisa Mobetto. By the way, Hamisa Mobetto right now this time around, kama anavyokuambia, ni kipindi ambacho anatesa sana town, yani anatesa sana sana town. Hamisa Mobetto amejipatia tenda nyingi zaidi tofauti na vile ambavyo watu walitegemea, na amekuwa akitumia kila fursa ambayo inajitokeza kwenye maisha yake kuhakikisha kwamba hakuna kinacholala, yani halazdam. Kila linalojitokeza kwake limekuwa ni moja kati ya jambo linalofanywa kwa umakini. Halazdam anafanya vile ambavyo inabidi iwe. Mimi naomba nikusogezee.
Tenda kadhaa ambazo Hamisa Mobetto amezipata right now na ni tenda recent ambazo zinamfanya apige pesa nyingi zaidi hapa Tanzania na nje pia mipaka ya Tanzania. By the way, tenda zenyewe ni kama ifuatavyo. One after another.
One after another.
After another. Tenda inayoshika nafasi ya kwanza kwa upande wa Hamisa Mobetto ni ile ambayo tunaifahamu ya Afro Hair, Afro Beauty, moja kati ya kampuni wauzaji, wasambazaji na watengenezaji pia wa nywele za kike, nywele za bandia lakini zenye level ya aina yake. Tumeona mara nyingi amekuwa akizitumia kama sehemu ya promotion yeye mwenyewe personally. Janja sana huyu Hamisa, anasuka bure, anapiga picha tu, anaweka mtandaoni, then deal done. Lakini pia kuna tenda nyingine ambayo inafahamika kama Moving. Hii ni moja kati ya application za kisasa zaidi nchini Tanzania ambazo zimekuwa zikitumika zaidi, na Hamisa Mobetto ameamua kutumia chance kama sehemu ya vitu ambavyo vitamsaidia yeye binafsi kujitengenezea kipato kikubwa. Wabongo bwana wanakwambia sasa hivi analipa jumba lile la kifahari analoishi. Kama ufahamu ni kwamba Hamisa Mobetto analipa zaidi ya 900,000 kwa mwezi kodi ya nyumba, yani analipa milioni 1 gharama ya kodi ya nyumba ambapo anaishi pale maeneo ambayo nishakusogezea moja kati ya story back in days. Hivi ndivyo ambavyo Hamisa Mobetto inasemekana ni moja kati ya maisha ambayo anapitia, lakini Moving wamekuwa wakilipa pia pesa ambayo inamsaidia yeye kulipa hela ya kodi, hela ya pango hapa town. Leo hii tunakutana na Hamisa Mobetto akitangaza zaidi platform kubwa za moja kati ya wasambazaji wa ving'amzi na moja kati ya watu ambao wanasambaza airtime ambazo zinatupa promotion ya kuangalia TV nyingi zaidi, I mean TV channels nyingi zaidi kutumia runinga ambazo tunazo majumbani kwetu. Hivyo ndivyo ambavyo Hamisa Mobetto amekuwa akifanya. Naizungumzia Star Times. Hawa wamekuwa na Hamisa Mobetto kwa kipindi sasa, na Hamisa Mobetto amekuwa akitengeneza kipato kikubwa zaidi kupitia wao. Moja kati ya vitu ambavyo vinamfanya endelee kuishi town na moja kati ya tenda kubwa zaidi ambazo zinamfanya endelee kuwa moja kati ya watu ambao wanafahamika, wanang'aa na wanatesa town. Na kwa mara ya kwanza kabisa, kama nakumbuka, ilikuwa ni 2019 mwanzoni kabisa, Hamisa Mobetto pia ali-introduce moja kati ya Hamisa Beauty, moja kati pia ya maduka ambayo aliyatengeneza kwa ajili ya kujitengenezea mpunga mrefu zaidi ambao amekuwa ukimsaidia yeye kuendeleza maisha kila inapoitwa leo. Hivyo ni baadhi ya vitega uchumi vichache ambavyo Hamisa Mobetto ameshawahi kuviweka hadharani, na kama itoshi pia vipo vingi, ila hivyo ni baadhi ya vile vichache ambavyo yeye binafsi amekuwa akivitegemea zaidi. Na bila HAS_BILLION nilivyoipata hii, ningesema why not, inabidi kusogezea kama ilivyo, and that is how it is. Hamisa Mobetto na ujumbe mzito zaidi kwa kutumia page yake mama zaidi ile ya Instagram ameusogeza na nikakusogezea pia kupitia hapa ndani ya HBTV, and that is how it is. But kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kunitembelea ndani ya HBTV, mimi naitwaga HB HAS_BILLION, na mimi ni HAS then BILLION HAS_BILLION, na nina kazi moja tu ya kufanya kuhakikisha kwamba hakuna update ambayo inakupita hapa online. Ni ku make sure kwamba nakusogezea kila inapoitwa leo. I mean 24/7, you just make sure umefanya kitu kimoja tu. Bonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, kitakuja alama kikengele na maneno ya kizungu ambayo yameandikwa turn on post notification. Kibonyeza na chenyewe mara moja, then HB HAS_BILLION nitahakikisha hakuna story town ambayo itakupita 24/7. It is you and me and this is how we do. Naomba nikutakie time njema na nikutakie pia mfungo mwema wewe Muislamu mwenzangu ambaye umefunga, lakini pia wale ambao hamjafunga, bwana, ni time pia kuhakikisha kwamba hamwatii majaribuni wale waliofunga ili mfungo uende vyema zaidi. Nadhani sasa hivi ni chungu cha 10 na kitu, yani siku zimesonga, siku zimetembea. HAS_BILLION, that's my name. Tukutane hapo baadaye kwa ajili ya information. Usisahau tu kusubscribe na kucheki baadhi ya kazi ambazo zimeshapita, because we have a lot of story in the same day, same time, in the same day, Same time, same moment.
Moment.
Mouth.
Mouth.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.